Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Salamun ala man radda salamun wa salamun hatta ala man lam yarud. Salamun qawlan min rabbir rahim, salamun ala nuhin fil alamin. Nami nakusalimia kwa mamkizi ya Kiislamu kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Maalim Online Shaaban TV. Karibu katika mwendelezo wetu wa vipindi mbalimbali ambavyo huwa tunakuburudisha pamoja na kukufunza mambo mbalimbali katika darsa zetu. Na leo tupo na shekhe hapa katika mada inayosema madhara ya mtu kujifanya mtabibu. Madhara ya mtu ya kujifanya mtabibu. Kuna madhara mengi sana ambayo yanapatikana mtu anapolingangania jambo ambalo hana ujuzi nalo, hana ufumbuzi nalo, wala hana ujanja nalo. Leo hii kumekuwa na mkusanyiko wa watabibu wengi sana. Kila mtu unayemuona akawa mganga, kila mtu unayemuona akawa daktari, kila mtu unayemuona akawa maalim, fujo mtindo mmoja. Sasa leo tupo katika kuelezea madhara ya watu kujifanya kuwa watabibu. Na je, utawagunduaje kwamba huyu kweli ni mtaalamu, huyu si mtaalamu? Tupo na Maalim Shabani hapa leo katika kutufahamisha mengi zaidi, lakini ni kuombe tu ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Maalim Shabani kwamba usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike pamoja na kucomment. Lakini pia bila kuwasahau wadhamini wetu Ummu Shifaa ambao wao ndio wanatuwezesha sisi kuwa tunaruka hewani kama hivi kukuletea vipindi vyetu mbali mbali. Karibu sana. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali habibi?
Alhamdulillahi rabbil alamin, ashkurullah.
Tayib. Tukianza kwa haraka haraka katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal absara wal afida wal fuada, hivyo vyote vitakuwa ni vyenye kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa maana usiwe mwenye kuyaingilia mambo ambayo huyajui wala huyatambui, kwa sababu masikio, macho na akili hivyo ni vyenye kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Lakini pia Allah anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulize wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Shekhe, kumekuwa na tabia, kumekuwa na wimbi la ongezeko la watabibu, hususan katika watabibu wa tiba hizi za kisheria. Utakuta tu mtu kasoma kwa shekhe wake tu kidogo tayari anakimbilia kuwa mtabibu. Labda tu alimfanyia tu kidogo mtu viduadua akapata kazi tayari ajikuta mimi naweza. Shekhe, kumekuwa na wimbi namna hiyo la watu kuongezeka kuwa watabibu. Tungependa kwanza kufahamu mtabibu ni nani kabla ya kuja kuangalia madhara ya hao watu. Hebu tufahamu kwanza maana ya mtabibu. Mtabibu ni upi? Karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu alayhi wasallam.
Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi mbalimbali, aula yote tumshukuruni Rabbu Jalla Jalaluhu kwa mapenzi yake na hisani yake kuturudisha tena katika gurudumu letu hili tukakutana tena kwa mara nyingine. Hii ni huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni juu yetu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Ndugu yangu mtazamaji, kwamba Sheikh hapa ameniuliza, ndugu yangu mtangazaji amesema kwamba yani nani mtabibu? Tabibu ni yule mtu ambaye yeye ni sababu ya mtu fulani mwenye maradhi. Umeshanifahamu eh? Yani mtu ana maradhi akaenda kwa mtu fulani yoyote yule akampa dawa akapona, au yule mtu akawa sababu ya yeye kupona kwa namna yoyote ambayo atakayoitumia, alimradi huyu mtu apone, huyu ataitwa ni mtabibu.
Sahihi. Sawa sawa.
Haimaanishi kwamba anafanya tiba sahihi au sio sahihi, lakini tunakuja neno maana ya mtabibu, huyu tunamwita mtabibu.
Si sahihi. Tayib. Mtabibu, tayib.
Sasa katika huo utabibu wako wa kisheria na wapo si wapo wa kisheria.
Wa kisheria.
Haya, tabibu pia ni yule mtu ambaye tumezoea kusema kwamba katika mazingira ya kifamasia, yani kwamba watu wenye kushughulika na masala ya mambo ya kifamasi, yani dawa hizi ambazo zinazotumika kama vidonge, sindano, operation kadha kadha kadha.
Sawa sawa.
Kiufupi, tabibu ni yule ambaye ni sababu ya kuondosha maradhi kwa mtu fulani. Japo yajulikana Allah ndiyo muondoshaji, lakini huyu ni sababu, basi huyu mtu Tutamwita ni mtabibu.
Sahihi kabisa. Ni mtabibu. Sawa sawa.
Na kwenye hilo pia awe na experience nalo pia, aidha amelisomea.
Sawa sawa.
Umeshanifahamu eh? Sio kwa kujua tu mti mmoja tu tayari anakuwa tayari mtabibu. La, utafiti upatikane, kwa sababu anaweza kujua mti unaponyesha maradhi fulani, lakini hajui kiwango cha mti huu umpe mtu kwa kadiri gani, kwa muda gani.
Sawa sawa.
Sasa huko ndio kiutaalamu zaidi.
Sahihi.
Sio kila kujua tu mti fulani dawa tayari wewe umeshakuwa mtabibu.
Sawa sawa.
Umeshafahamu vizuri eh? Sasa hivyo pia vinazingatiwa katika masala ya kiutabibu.
Sawa sawa. Labda mtabibu tushamtambua kwamba huyu ni mtabibu na anawaponyesha watu kwa namna ambayo yeye anaitumia. Labda wewe na sifa gani? Sifa za huyu mtabibu.
Sisi tutazungumzia kwenye upande wetu wa Kiqur'ani.
Sawa sawa.
Sana sana tutazungumzia huku kwa sababu ndio sehemu yetu.
Sahihi, sahihi.
Umeshanifahamu vizuri eh? Kule upande mwingine tutawaachia wataalamu wenyewe wa mambo ya kihospitali, ya kifamasia, watachambua zaidi kwa sababu ndio sekta yao.
Sawa sawa.
Sisi tunazungumzia kwenye upande wa Kiqur'ani au kwa mazingira yetu au kwa watu sisi wa tiba za asili.
Sekta zao hizo sahihi.
Tunaweza tukazungumza hivyo.
Sawa sawa.
Umeniuliza vipi kwamba sifa.
Sifa zao hawa.
Sifa kwanza ya mtabibu awe na sifa moja. Sifa ya kwanza anayotakiwa kuwa nayo tabibu anatakiwa awe mtu rahimu, yani mtu mpole, yani mtu mwenye huruma. Umeshanifahamu vizuri. Mtabibu ni mtu ambaye anatakiwa pia awe na takwa, tumesema asije akapindukia kwenye ushirikina. Pia awe mtu mwenye tauhidi, kwamba ajue kwamba mimi nafanya hiki kwa ajili ya kwanza
Kumpwekesha Mwenyezi Mungu.
kumfanya Allah yeye ndio mmoja. Yani unajua unaweza ukafanya tiba, ile tiba mtu kwa kupona kwake tu moja kwa moja akasema hawa Mungu anayemwamini hawa, huyu Mungu sio maskhara.
Sawa sawa.
Aya, pia anatakiwa ajue, awe na sifa ya kufahamu kwamba je, hichi ninachokifanya kisheria ni ruhusa au si ruhusa.
Sawa sawa.
Mara nyingine anaweza kukutana na mtabibu anatumia maneno ya Allah, lakini hapo hapo anakwambia shekhe, lete chungu, lete konokonopoli, mlete kinyonga asiyokufa, nataka mjusi umkamate umlete asiyokufa, nataka umlete kuku mwenye rangi nyekundu, ana njano, ana nyeusi, alochanganya changanya umlete. Sasa unakuta sasa yale maswala ya waganga kuku kule yanakuja tena kwenye masala ya kwetu huku katika masala ya tiba ya kisheria. Kiufupi, mtabibu jambo la kwanza awe mtu mpole, mrahimu, mwenye huruma, takwa ipatikane, tauhidi ipatikane, na pia awe na sifa lile jambo analolifanya afanye kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani isipatikane kujiona kwamba yeye kwa sababu anafahamu anafanya kwa ufahamu wake, kwa sababu hakuna kiumbe hata mmoja anayeweza kuondosha maradhi isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa. Allah subhanahu wa ta'ala inshallah.
Naam.
Naam, shukrani sana kwa faida hiyo. La sasa tuje katika pointi yetu mama. Unakuta leo hii kuna wimbi la ongezeko la watu kuja katika sheria hizi tiba za kisunna kujifanya kwamba wao na wao tayari wako wapo ni miongoni mwa watu ambao wanaotibu. Unakuta watu sasa hivi maisha yamekuwa magumu, kila kazi anayoifanya anaona haitiki, anaamua kujiingiza katika utabibu huu wa kisunna. Vipi watu design kama hii, kuna madhara gani yanayopatikana kwa watu kama hawa kujifanya ni watabibu?
Madhara ni mengi na hayo majambo yamejitokeza kwa kweli ni mengi. Mimi mara nyingine napokeaga simu especially watu waliokuwa nje. Yaani mtu anajifanya tabibu, anatumiwa pesa.
Sasa.
Yuko mdada mmoja alimtumia mtu pesa kwa pesa ya Kitanzania kama ni milioni 1.
Sawa sawa.
Na alafu akapotea mitini.
Subhanallah.
Kabisa. Sasa kweli watu wanapiga simu, Maalim Shabani bwana, nishatuma hela kwa mtu, niambie eti. Wengine sitaki kuwataja majina.
Ndio.
Na wajua mtu anakuambia nimetuma hela kwa fulani, nimetuma hela kwa fulani, lakini she mpaka sasa dawa hajanitumia na wala hana chochote alichonifanyia.
Ambao hawa watu wanaaminika kabisa.
Na wanaaminika kweli kweli.
Sawa sawa.
Sasa hayo ni majambo ambayo kweli unatokea, huo ni mtihani. Madhara yanayokuja, mtu sio tabibu akajifanya tabibu, huyo mtu kwanza atakuwa na mwisho mbaya, alafu atakuwa dhalili.
Ndio.
Kwa sababu gani nasema atakuwa dhalili? Yaani huyu ni dhuluma, dhuluma yake amejificha kwenye kivuli cha yeye tabibu, kumbe ni mwizi. Yaani unaweza kusema kama ni mwizi, lakini ni mwizi ambaye ametumia ujanja, kajiweka yani chini ya mwamvuli.
Sawa sawa.
Nje huku mnasema mwamvuli, kumbe ndani huku kuna kitu kingine kimefichwa. Wanasema ni wale ambao wanavaa ngozi ya mbuzi hali ya kuwa kumbe ni machui.
Ngozi sawa sawa.
Yani mtu, yani yeye chui, Lakini kavaa ngozi ya nani?
Yeah.
Ya mbuzi. Na unaweza ukapishana naye hata hapa, sema mbuzi huyu. Kumbe sio mbuzi, ni chui. Huu msemo una maana gani? Yaani kwamba sifa anayojitangaza nayo sivyo alivyo. Umeshanifahamu vizuri eh?
Sasa.
Sasa hawa watu mwisho wao unakuwaga ni mbaya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wale watu kila kukicha wanakuwa wanalalamika.
Ndio.
Mtu analalamika anasema, ah bwana fulani kanidhulumu, fulani kanidhulumu, fulani kanidhulumu, fulani. Yaani watu wanalalamika kwa malalamiko kama hayo.
Sawa sawa.
Sasa kiufupi kwamba asiwe mtu ambaye anajipa sifa si ya kwake, na madhara yake ni hayo. Pili, kuna mtu anajifanya tabibu. Wewe unaweza kuja na tatizo lako, labda mashetani akakwambia njoo bana kushughulikie, hajifanye tabibu, sio?
Mm.
Madhara shekhe, mashetani hawana maskhara.
Sasa.
Wallahi hawana maskhara. Akikuangalia tu ile PRS yako, kisha anatoka mle anakuja na kuvaa taratibu.
Mm.
Yuko bwana mmoja, yeye alikuwa ni mtu wa tiba. Alafu akawa anachukua wanawake anafanya uzinifu. Shekhe, siku moja jini alimtandika kisawasawa shekhe. Kwa sababu hana ile kinga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hawana mtu, usijitie kama jambo ulifahamu ukajitia kwa huyu mtu nikimwambia ana mashetani akija hapa. Yeye akifika tu ile mazingira, kwa sababu mashetani washajua kwamba huyu tulioletwa hapa, huyu si ndio anajifanyia tabibu, ni mtu wa kututibia sisi, kututoa. Madhara yake yanakuja kutokea mara nyingine ni hawa mashetani. Si hilo, hata wachawi, kwa sababu wachawi wakikuona wewe unajifanya tabibu lazima wakushushie vitu ama wakujaribu.
Wenyewe wanasema wanakujaribu. Sawa sawa.
Mchawi sio mtu mzuri, ndio maana nasema nyie wanga nyie, kama mnasikiliza hii clip hii, Mungu awaangamize au aidha mtubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mchawi sio mtu mzuri kabisa.
Sawa sawa.
Wewe unakuta mtu amesoma kuanzia shekhe chekechea, darasa la kwanza, la saba, form 1, form 2, form 4, 6, chuo, diploma, sijui masters, sijui mpaka mtu anachukua udokta.
Mpaka chuo.
Bwana we, imefikia kwenye kitengo cha kuajiliwa, mtu anaajiliwa mwezi mmoja tu mtu anapigwa na shetani. Shekhe, mtu huruma hana, miaka yote mtu alo struggle hii yote hii, pigwa mabakora. Unajua mambo ya shule shekhe.
Sawa sawa.
Shuleni sio mchezo, shuleni kama jeshini bwana.
Adhabu adhabu.
Adhabu, umechelewa hiki, umefanywa hiki, umefanywa hiki, madaladala, mfano kama wanaosomea mijini. Konda kutukana shekhe, si tunaiona ukai.
Sawa sawa.
Ukikaa nyanyuka. Afu unakuja unamroga tu shekhe, alimradi. Ndio maana nasema nyinyi wanga nyinyi, Mungu awashughulikie.
Amin.
Sasa kiufupi, mtu anaweza kujifanya tabibu, wanga wakamjaribu.
Sawa sawa.
Ajifanya tabibu watu wakashusha vimondo.
Tumuone sasa.
Tumuone. Kumbe wewe shehe umekuwa muongo tu, huna lolote.
Njaa zimekupeleka.
Imekupelekea kwa unaofanya lile.
Sasa.
Walillahi alhamdu, tunaomba matabibu wawe wengi. Kwa sababu wanaoumwa ni wengi zaidi kuliko wanaotibia, kuliko madaktari.
Kuliko madaktari sasa.
Na hiyo ni duniani kote. Yaani waumwaji ni wengi zaidi kuliko
Hasa mambo ya kisihiri ya.
hata katika masala mengine, maradhi mengine, lakini waumwaji ni wengi kuliko wanaotibia.
Ndio, ndio.
Na ukija kwenye masala ya kisihiri ya kishetani, shekhe, wenye mashetani, wenye masihiri, wenye manuksi yaliyotengenezwa ni wengi kuliko watibiaji.
Sawa sawa.
Sasa mtu asijidanganye, mtu kashamfanyia ubaya mtu fulani na ukajifanya ngoja nichukue tu pesa, mtu anaweza kukutandika kimondo, madhara yakakupata makubwa kweli kweli.
Sawa sawa.
Kiufupi, mtu asijitie mtabibu, asijitie yeye anasomea ruqya hali ya kuwa ni murongo. Kama anasomea basi simama, somea kweli. Tunaomba watu waondoshwe maradhi kwa kupitia maneno ya Allah au kwa kile unachokijua kwamba dawa nikimpa mtu hiki namna hivyo.
Vipi kwa wale watu ambao kidogo labda wamesoma kwa shekhe, uganga wanasomea kwa shekhe, au labda kwa kuwa yeye kidogo Kiarabu anafahamu, akichukua tu kitabu ambacho kinachoelekeza kwamba mtu labda anataka kazi, sijui fanya hivi fanya hivi, akifanya tayari na yeye anakuwa ni mtaalamu. Huyu unamshauri nini au huyu unamwambia kitu gani?
Mimi niseme kwamba ukijua lugha ya Kiingereza na ukapata maelekezo ya Kiingereza, unasema Kiarabu ni lugha kama lugha nyingine.
Sahihi.
Na kiufupi hata hawa watu wanaotibiwa wanatakiwa wachunguze wanaenda kutibiwa kwa mtu sampuli gani.
Sawa sawa.
Mtu mwingine anasoma zile ibarati za Kiarabu zile, anazisoma vizuri, aha, kumbe ukitaka kumroga mtu unatakiwa uandike hivi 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 hivi, alafu kitu hichi uchanganye na hiki, uchanganye na hiki, uchanganye na hiki, alafu katupie sehemu fulani.
Sahihi sahihi. Mm.
Huyo mtu hata kama alikuwa akupendi atakupenda.
Mm. Yaani yeye akasoma tu pale.
Kasoma tu pale, alafu yeye kaenda kafanya.
Lakini ujuzi huo yeye hana.
Ujuzi huo hana.
Tayib.
Tunasema kwamba hii ni hatari.
Na huyu mtu hajui nini anachokifanya, kwa sababu hajui madhara yake.
Sahihi.
Yeye anaweza akafanya, kaja mtu kamjia, fulani anakusumbua, ngoja, akatengeneza hichi. Wanaotumika pale ni mashetani wa kijini, ndio wanaosendi zile sihri kwa wale watu.
Sawa sawa.
Sasa unapoenda mara nyingine kumsomea mtu, anakwambia shekhe, au shetani kapanda, anasema mimi nimetumwa na fulani. Mashetani huwa ni waongo, na wala usiwasikilize kwamba akikwambia nimetumwa na fulani ukamwamini. Lakini wamsomea anaondoka, ukimsomea tena, ukija mara pili anakwambia sisi fulani ndio aliyotutuma. Unamsomea tena, sisi fulani ndiye aliyetutuma. Umeshanifahamu vizuri? Inafikia hatua mpaka shetani anaambia mimi shekhe ninasilimu naondoka, lakini mfate fulani kampe nasaha. Mimi nasilimu shekhe, nakubali Uislamu, nisilimishe kwa sababu hii njia iliyokuja mimi nimelazimishwa tu.
Ndio.
Ila nachokuomba mfate fulani, tumia akili zozote zile za unazozijua wewe, kampe nasaha. Anachokifanya si kitu kizuri.
Sawa sawa.
Umeshanifahamu vizuri eh? Sasa ikiwa wewe umesoma ibarati, umefanya jambo lako, umemdhuru mtu, alafu hujui kinachoendelea. Umeshanifahamu eh? Na watu kule wakasema bila kujua kwamba umefanya wewe, bila kukujua kwamba ndio wewe, wakaamua na wao kumshtakia Allah, ya Rabbi, alolifanya hili, ya Rabbi tunakushtakia wewe. Sasa wewe mashtaka ya Mungu shekhe, kinachokuja kukukuta ni balaa zaidi.
Sawa sawa.
Sasa kiufupi, mtu anasoma zile ibarati, alafu kama ni masala labda ya miti, sio mbaya. Kama yameelekezwa pia ile masala ya kisheria, sio pia sio mbaya, kwa sababu ni moja ya ilmu.
Tayeb. Sio mbaya.
Umeshanifahamu vizuri eh? Lakini isiwe tu kwamba ni mtu ambaye ananukuu tu na anafanya. Fuatilia mwanzo wake na mwisho wake. Kama ni majambo ya kisheria, mfano mtu anasoma bana, chukua mathalan ya bati sauda, chukua mafuta bati sauda, chukua miski, hii mchanganyie mtu, ukishamchanganyia msomee sura al-Baqara nzima au msomee sura fulani, inshallah Mwenyezi Mungu huyo mtu atampa shifa.
Tayeb.
Kwenye masala ya kitiba unapotaka kumsaidia mtu, walilahi alhamdu, unaweza, lakini pamoja na kupata hizi ibarati pia unatakiwa uende kwa mtaalamu akupe tahqiqi ya lile jambo.
Sawa sawa.
Unawezekana mwandishi kakosea.
Ndio, sawa sawa.
Unanifahamu vizuri? Usinukuu tu pale na ukachukua ukachanganya dawa ukampa mtu hichi, unaweza ukamuua mtu.
Unaweza ukamuua.
Kakwambia bati soda kijiko kimoja. Aya, sijui pilipili manga kijiko kimoja, tangawizi kijiko kimoja. Mshanifahamu eh? Akataja kijiko kimoja kimoja yote. Kumbe tangawizi hapa itakiwa iwe kijiko kimoja kidogo cha chai. Unasemaje? Umeshanifahamu vizuri eh?
Unamzidishia dozi.
Unamzidishia dozi. Sasa unaweza ukamharibia mtu.
Tayeb.
Yuko mtu mmoja kwa kumalizia, shekhe mmoja alikuwa anatoa mawaidha, akasema lipatikane jiwe jeusi la milimani, jiwe lolote lile jeusi lichemshwe. Jiwe lile likichemshwa kuna kutukutu fulani inatoka.
Sawa sawa.
Ile kutu ile anatakiwa mtu ile si ikachanganywe si na kitu gani, alitoa maelekezo ya dawa.
Sawa sawa.
Hii inakuwa ni tiba ya mtu aliyegongwa na nyoka. Unakunywa hii dawa, lakini kuna mchanganyo unachanganywa. Yule bwana yeye masikio yake akasikia nyoka mweusi. Nyoka? Yaani jiwe yeye akachangana nyoka. Matokeo yake amtengezea mtu dawa, akamtengezea balaa. Sasa kiufupi ni mambo ambayo hata kama mtu anakuta ibarati za Kiarabu au maandishi ya Kiingereza au ya Kiswahili yanaelekeza jambo, basi pia aende kwa mtaalamu zaidi apate tahqiqi, yani ahakikishe hichi nitachokifanya ni kweli.
Sawa sawa.
Na kukaa chini kusoma ni bora zaidi.
Sawa sawa. Na kukaa chini ni bora zaidi. Hivyo ndivyo ambavyo Sheikh anavyomaliza, lakini na mimi nikimalizia kwa kusema kwamba kila penye mjuzi pana mjuzi zaidi. Kwa wewe ambaye unaitambua kwamba ni mtaalamu, lakini utaalamu wako unaofanya ni kiujanja ujanja, unawatibu watu kiujanja ujanja, kwa maana maisha yamekupiga maisha magumu, umeona wapi pa kukimbilia, lazima nikimbie katika kutibu watu katika tiba za kisheria. Sheikh, kuna janga zito siku moja huenda likakukuta. Cha kufanya si vibaya watu kufanya tiba na kuwasaidia watu, lakini nenda kwa wanaojua zaidi ili waweze kukuelekeza ili ukawa mtabibu ambaye ni mzuri zaidi. Na wewe pia ambaye unaisumbuliwa matatizo hayo, basi cha kufanya kama alivyosema pale shekhe, Kabla hujamfuata mtaalamu, hebu muangalie mtaalamu ambaye amekutibia ni mtaalamu aina gani? Je, ana uwezo wa kukutibia tatizo ambalo ulionalo? Sio kila unaposikia mtaalamu unakimbilia, matokeo yake utakwenda kuisababishia matatizo ambayo yaliyokuwa makubwa zaidi. Ummu Shifaa ndio wadhamini wetu ambao wametuwezesha kuwa awali mpaka tamati ya kipindi hiki na vipindi vyote vinavyoendelea, vilivyopita, vya sasa na vinavyokuja. Langu jina ni Hamisi Saidi Kabuma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nilikuwa naye shekhe wangu Maalim Shabani katika kutupeana faida mbalimbali. Sina la ziada. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni Maalim Shabani Online TV.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى